Au ufisadi. Ningependa kuanza na Dennis Anyoka ambaye anawakilisha licha ya kwamba sio mbunge, anawakilisha mrengo wa upinzani wa NASA, na wengi wameuliza NASA wanasema kwamba katika siku 90 watakuwa na suluhu kwa Mkenya, hasa katika bei za bidhaa na gharama italetwa chini. Labda tuelezee tu kwa kifupi, itawezekana vipi?
Nashukuru, lakini nataka niseme tu hivi kwamba kuna mambo ya planning ambayo inahitajika sana katika serikali yoyote kufanikisha jambo lolote. Ukiona saizi kuna gharama imeenda juu, 90 days ni siku nyingi sana za kujaribu kutatua hiyo mzozo. Kitu ya kwanza ni ku cut expenditure ambayo haina maana, ambayo inaenda wastage kwa mambo ya corruption na vitu kama hizi. Hii pesa ziwekwe katika emergency kitty saa hizi kutatua mambo ya gharama kuja chini, but in the long run ama kwa mwisho wa hayo mambo yote kwamba lazima serikali ya NASA ambayo itaingia itaangalia kwa urefu ni vipi tutapata mahindi ambayo yako hapa Kenya kuwa yamekuwa yote hayajaharibika kwa mashamba, wakulima hawajaacha kupanda mahindi kwa sababu ya bei ambayo ziko chini wakati wanauza na wakati wananunua zile implements za kupanda ziko juu zaidi, so that mwisho tupate kwamba zile chakula tuko nazo zimetumika vizuri kwa Mkenya. Kwa hivyo kwa huu muda mfupi wa siku 90 inawezekana. Ile plan ambayo NASA inajaribu kuangalia ni kwamba hii ni emergency. Kukate of expenditure na wastage katika mambo ya corruption na these zingine.
Labda nikukatizie tu, unasema kwamba katika siku 90 NASA inaweza funga mifereji ya ufisadi katika siku 90, kitu ambazo serikali karibu zote zimeshindwa kwa miaka 53.
Yes. Yes. Acha nikueleze.
Naam.
Inahitaji goodwill. Ukumbuke wakati tulipata serikali ya NARC 2002, Wakenya wote walikuwa na nia sana ya kutoa mambo ya ufisadi, na ikaanza siku ya kwanza tu, kila mtu ulikuwa ukifanya jambo ambalo si nzuri, Wakenya wenyewe wanasema hatutaki hili, hatutaki lile, na kila mtu akakuwa involved. Kwa hivyo si jambo ambalo haliwezekani kusema ukipata watu ambao wako na nia ya kujaribu kukatiza hayo maneno. Sisemi kwamba watafanya 100%, lakini na hiyo goodwill ambayo itakuwa imeingia nayo, na kwamba serikali ya Jubilee ambayo imekuwa katika uongozi clearly hawana lingine watafanya. Wamefika mwisho, alafu ndio wamefanya hiyo, ndio wameweza kufanya, na shida iko bado hadi mwisho. Kwa hivyo serikali ambayo inaingia na goodwill, sidhani kama itakuwa shida kujaribu kutatua hizi na kucut of expenditure. Sisemi kwamba wakisema wamejaribu kutatua mzozo wa shida ya corruption kwamba watafanya 100%, lakini kuna ile goodwill na inawezekana ku save na kuweka pesa katika hii.